Tukisonga mbele, mtazamaji wangu, tuelekee kaunti ya Turkana ambapo wahadhiri katika chuo kikuu cha Turkana wamefanya maandamano wakikashifu serikali kwa kutowajibika kwenye nyongeza ya mishahara kama walivyokubaliana kwenye mkataba wao. Wahadhiri hao walisema kwamba wanaandamana ili kulinda haki zao na kuhakikisha kuwa wanapata stahiki zao kama walivyoahidiwa. Wamesisitiza kuwa ni muhimu kwa serikali kutimiza ahadi hizo ili kuimarisha hali ya kiuchumi na kijamii ya wahadhiri ambao wanakabiliana na changamoto nyingi za kiuchumi katika mazingira ya sasa. Walidai kadhalika kuwa serikali inawazuia wahadhiri hao wasiandamane, jambo ambalo linazidisha hasira na kutokuwepo kwa mawasiliano ya moja kwa moja kati ya wao na mamlaka husika.
We have received our online payslips and they are indicating zero increment. What kind of government is that? A government is like a stone. The government that we have is like a stone. And today we want to address the stone and tell the stone that even if you don't want to hear, we have told you.
We are having the second phase of the strike because the first phase, the government did never honor the deal. The back to work formula was ignored.
Tumelazimika kuingia katika mgomo huu kwa sababu serikali imekataa kutii makubaliano yaliyokubaliwa kule katika chuo kikuu cha Machakos. Kwa hivyo tunawahimiza wahadhiri wote katika taifa la Kenya na hususan hapa Turkana kwamba lazima tupiganie haki zetu.